Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kabla ya kila jambo tuwe ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tuwe ni wenye shukrani za dhati mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo alotuneemesha nayo na yale ambayo alotuonda nayo. Yote kwa jumla inafaa kwetu sisi Waislamu tuwe ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao unafahamika ya kwamba una mengi ambayo ni matukufu, una fadhila nyingi, una mambo ambayo kwamba yamezokusanyika ndani yake kadha wa kadha ambayo ni tofauti na miezi mingine. Kwa hivyo kwa fadhila kama hizi na kwa baraka za mwezi kama huu mtukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kuweza kufikia ndani ya mwezi kama huu, tutatabaruku inshallah wa ta'ala ndani ya mwezi huu kwa namna ambavyo tutakavyoweza inshallah Mwenyezi Mungu atakavyokutuwezesha kueleza yale ambayo tutakayokumbukiwa inshallah wa ta'ala katika yale ambayo yako ndani ya mwezi kama huu, au yale ambayo kwamba yanayofaa haswa ndani ya mwezi kama huu yawe ni yenye kupeana juu yetu sisi kwa sisi Waislamu. Kwa hivyo darsa kama hizi tunaendelea nazo inshallah wa taala. Leo nitazungumzia kwa mukhtasar kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayo kunijalia juu ya suala ya ikhlas wal ihdharu an-niyya. Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyoelewa ya kwamba ametueleza ndani ya Suratul Baqara aya ambayo inatusisitiza sisi na kutuhimiza sisi juu ya saumu ya Ramadhani na kutuonyesha ya kwamba hili la saumu ni la lazima juu yetu sisi. Kwa hivyo kwa kuwa ni jambo ambalo ni lazima, inafaa tuwe ni wenye kulifanya jambo kama hili huku tukiwa tumefanya bil ikhlas. Sio tufanye jambo hili ambalo ni lazima tulifanye, au jambo lolote lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kulifanya, lazima tuwe tutafanya na huku tukiwa tunafanya kwa ikhlas, kwa moyo safi, tuwe na utakaso ndani yake. Tusiwe tunafanya amali kama hizi na ndani yake ikawa hakuna ikhlas, itakuwa ni habaa manthura, waliyadhu billahi min dhalika. Itakuwa sio malengo, sio dharura sisi kufanya mambo ambayo yatakuwa hayana natija ndani yake. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya jambo ambalo kwamba halitakuwa na ikhlas, basi elewa ya kwamba jambo kama hili litakuwa ni jambo ambalo kwamba ni bure, halina natija ndani yake wala haina faida. Na ndio utaona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutueleza ya kwamba wakati mwanadamu anapoyafanya yale ambayo kwamba aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote ayafanye na huku akiyafanya kwa ikhlas. Tukenda katika Suratul Bayyina aya ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama umiru illa liya'budu Allah. Jambo la kwanza asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijawaamrisheni chochote kati ya maamrisho yangu yenye nimewaamrisha isipokuwa mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ambayo inaofaa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayestahili kuabudiwa. Ibada nyingine yoyote ambayo kwamba inayofanyika kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa yeyote ambaye kwamba anayefanyiwa ibada asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ibada kama hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza na itakuwa ni ibada ya shirki. Na hiyo ni masala ambayo ni marefu sana. Tukiingia katika mahalu shahid, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiendelea katika mazungumzo haya anatuambia mukhlisina lahu dina hunafaa. Katika kumfanyia Allah ibada, katika kuyafanya yale maamrisho Allah aliyotuamrisha kwa ajili yake yeye tuyafanye vile anavyotaka tufanye, basi asema Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye hali ya kuwa tumejitakasa juu ya ibada kama zile kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tufanye ibada za Mwenyezi Mungu huku ibada zenyewe ikawa sisi tunafanya kwa ajili ya watu fulani. Mfano, maa asaf shadid au ala sabili mithal, tukizungumzia swala la saumu, ambapo leo hii tuko ndani ya saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ametuamrisha tufunge, wakati alipotuambia kutiba alaikumus siyam, ni wajibu juu yetu sisi kuitekeleza amri kama hii, kwa sababu si mwingine aliyetuambia tuifanye ila amezosema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye Khaliq, yeye ndiye Rabbul Alamina, Mola wa viumbe wote, anayestahili kufanyiwa ibada. Kwa hivyo aliposema haya, asema kwamba nimewafaradhieni nyinyi saumu. Hii ni maana ya kwamba sisi lazima tuifunge, lakini katika kufunga kwenyewe sio tufunge vile namna tunavyotaka sisi leo. Kuna watu wanaona raha, wanafurahia wakati mwezi wa Ramadhani unapoingia, wao wanauteremea, wao wanaushashia. Kumbe mashashio yao, kumbe yale materemo yao wanayoyateremea, si kwamba wao wanaterema ya kwamba ni mwezi wa saumu Mwenyezi Mungu ametufaradhia tufunge, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa baraka. Si malengo yote hayo. Malengo yao ni kwamba wanateremea mwezi wa Ramadhani umeingia, kuna mambo ambayo yatakuwa ni kinyume na mambo ambayo yaliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyafanye. Nafunga ili nijulikane kwamba mimi nimefunga na fulani. Wakati atakapojua fulani kwamba mimi nimefunga, basi nitapata mambo fulani kutoka kwake yeye huyu kiumbe. Si kwamba mimi nafunga kwa ajili ya Allah ameniambia nifunge. Hapo itakuwa ikhlasi haijapatikana. Wala nia yako si kwamba umefunga kwa nia ya kwamba unaitekeleza wajibu ambao Mwenyezi Mungu amekulazimisha, bali nia yako itakuwa ni kwa ajili ya kufunga kwa malengo ya mtu fulani, au unafunga nia yako ni malengo ambayo umefungia kwa ajili ya mambo fulani. Itakuwa wewe bado hapo hujafanya ibada hii ya saum kwa ikhlas. Kama nilivyoeleza ndugu zangu Waislamu, si saumu peke yake yenye ambayo kwamba inaofaa tuifanye kwa ikhlas. Hata ibada zingine kama nilivyotangulia kusema nyuma ya kwamba hata swala, hata zaka, hata sadaka yoyote yenye ambayo kwamba utaifanya lazima tuwe na ikhlas ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na gurupu yenye ambayo ametoka nayo maswahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, Umar bin al-Khattab anaelezea habari kama hii, asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokusanya wale watu waliotoka katika kwenda hiyo jihad, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kuna baadhi ya watu wana fikra zingine, ndio akasema ya kwamba innamal a'malu binniyat. Umar bin al-Khattab ndiye anasimulia maneno kama haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba hakika ya amali zote za wanadamu anazozitenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali kama zile anazizingatia nia yake. Ikiwa nia yangu na yako na wengineo, nia zetu zote zimekusudiwa ya kwamba sisi tunafunga kwa ajili ili watu watuone kwamba sisi tunafunga, basi itakuwa nia yetu ni kwa ajili ya watu watuone, si kwa ajili ya kwamba tunamfungia Allah. Itakuwa malengo yetu hayako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali malengo yetu ni kwa ajili ya mambo yale ambayo kwamba tumeweza kusudia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba innamal a'malu binniyat, amali zozote zinazingatiwa nia. Akaja akaeleza wale watu sampuli walivyokuwa wametoka, kwa sababu wengine nia zao zilikuwa nyingine, wamegura Maka wanaenda Madina, malengo yao kumbe ni tofauti na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoenda na masahaba wake wengineo. Akajua kuna wengine malengo yao wanaenda Maka Madina kwa ajili ya biashara, wengine wanaenda Madina kwa ajili waende kupata wanawake wakawaoe, na wengine wameamua kugura kutoka Maka kwenda Madina liajli llahi taala wa liajli rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yoyote mwenye atatoka kutoka Maka kuelekea Madina kati yenu nyinyi mlioko hapa, na nia yake ameitakasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hijra yake itakuwa ni ya ukweli. Anagura mji ya Maka kwenda Madina, lengo na madhumuni anagura kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawaeleza na wale wengine, mwenye ambaye amegura kwa ajili ya malengo ya dunia atapata malengo hayo ya dunia. Mwenye amegura kwa ajili apate mke huko anapoenda, basi atayapata hayo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa lahu min shay'in, hana kitu chochote chenye atapata. Kwa hivyo mfano huo, ndugu yangu Muislamu, inafaa na mimi na wewe pia tuwe ni wenye kuzingatia, tuwe ni wenye kuweka katika mabongo yetu wakati tutakapokuwa tunafanya amali zetu, tuwe ni wenye kuzifanya huku tuwe tumejitakasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia katika mafhumu ya ikhlas, yani mtu afanye jambo na huku akiwa ameitakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya mtu. Kwani yule mtu mwenye ambaye kwamba wewe unamfanyia yale unamfanyia, itakuwa wewe unafanya ni upuzi mtupu, kwa sababu yeye ni kama wewe, yeye ni binadamu kama wewe binadamu ambaye unayefanya hayo unayoyafanya kumfanyia yeye, bali anayestahili kufanyiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba yeye ndiye aliyetuumba sisi wanadamu wote. Kimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ambayo inaelezea masala ya ikhlas. Yazid babake Mai asema siku moja alitoa dinar kwa ajili ya kutoa sadaka liajli llahi taala wa liajli rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hakutoa kwa malengo mengine, kwamba watu wamuone, kwamba watu wamseme, kwamba watu wajifakhirishe kwake yeye kwamba fulani mashallah anafanya. Ingawa watu wenye wanafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu Walilmu'minina. Si kwamba wewe unayefanya amali kwamba wanadamu wale waumini hawayaoni, wanayaona, na wakati akikupea shukrani pia ile shukrani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameipokea kwa wao, kwa sababu wewe umefanya liajli llahi, na wao wale waumini wameyaona yale ambayo kwamba unayafanya, unafanya haqqan liajli llahi, ni ukweli unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapotoa shukrani wewe pia ile itakuwa si kwamba wewe umefanya riaa, ni kwa sababu wameyaona yale umeyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atupe nyoyo hizo, tuwe ni wenye kuyafanya matendo yetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia hicho kiswa, basi Yazid akawa amechukua pesa zile, akawa amekusudia, amezinuilia, ameweka ikhlasi kwenye moyo wake na utakaso kwamba mimi hizi pesa natoa ni sadaka, lakini sadaka hii sitaipeleka kwa mtu yeyote, bali nitaenda kwa msikiti. Yule mwenye nitamkuta ako ndani mwa msikiti, hii pesa itakuwa ndiyo sadaka yake. Lakini hajui ni nani mwenye ako kwa msikiti, wala hajamkusudia ni mtu gani, ila amekusudia kuitolea sadaka pesa kama ile kwa yeyote mwenye atakayekumkuta kwenye msikiti. Nia yake atoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Yazid alipofika akamuona bwana mmoja amekaa tahiyatu, tashahudi, anasoma tashahudi. Sasa ikawa yule bwana ndiye amezoonekana kwenye msikiti na nia yake ameinuilia kwamba nitakaye kumpata msikitini ndiyo nitampea sadaka. Akawa ni mwenye kwenda kumwekea mbele yake ile pesa kwa malengo ya kwamba hii itakuwa yake, nimeshamkusudia yeye, ni ndiyo sadaka yake. Yazid akaenda kutoka mlango wenye ametokea Yazid, mtoto wake Mae akaingia kwa mlango mwingine. Alipoingia akaona yale aliyofanya babake kwamba amechukua pesa ameenda kumwekea mtu mbele yake, wakati ule mtu yeye anaswali. Mae mtoto kama huyu ambaye ni mtoto wake akaenda moja kwa moja mpaka mbele ya yule bwana kwenye zile pesa na akawa mwenye kuzichukua. Papo hapo kurudi, kumbe Yazid amemshuhudia ile pesa mwenye ameichukua. Akawa ni mwenye kugombana na babake. Sasa babake akamwambia, ewe mwanangu, mimi pesa hii si ya kukusudia wewe, pesa hii nimeitolea sadaka kwa ikhlas wa ihdharu niyya, nia yangu nimeihudhurisha kwamba nimeitolea sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu juu ya yule mwenye ambaye nimekwenda kumkuta pale kwenye msikiti. Leo wewe huwaje ukaenda ukaichukua pesa kama ile? Kwa hivyo hii pesa si yako, iregeshe pahali penye ulipoichukua. Mtoto akakazana na yeye akamwambia, hii pesa ni haki yangu, madamu umetoa sadaka na mimi nimeipata, ndiyo pesa yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendewa na bwana Yazid pamoja na mtoto wake, akampea mashtaka Yazidi kwamba mimi nimeniwilia pesa hii kuitolea sadaka kwa ikhlasi, na nimeenda nayo mpaka msikitini nikamkuta bwana nikamwekea mbele yake wakati alipokuwa na swali, huyu mtoto wangu akenda akaichukua hii pesa. Kwa hivyo namgombesha hii pesa iregeshe, kwa kuwa mimi nimeinuilia sadaka, nimeiwekea ikhlas, na yeye imechukua, itakuwa yale niliyoyainuilia sitoyapata. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, laka ma nawaita ya Yazid, e Yazid, lile lenye umenuilia ndilo ambalo utapata. Nia yako si umenuilia ni sadaka, basi utapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wewe umenuilia ni sadaka na ikhlas, na wewe mai chenye umechukua hicho ni chako, ni sadaka yako. Hivi ndivyo namna ambavyo kwamba watu walivyokuwa wakifanya mambo kwa ikhlas. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika matendo yetu tunayoyatenda. Mwenyezi Mungu atupe funga yetu hii, tuwe ni wenye kuifunga kwa ikhlas na ihdharu niyya, na kila matendo inshallah wa taala Mwenyezi Mungu atujalie ndani yake tuwe ni wenye ikhlas. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Na tukatembea.